Let's go to the county of Bungoma, where once again a story has emerged that borders on fiction now in Bumula constituency. A man suspected to be a chicken thief had to be rushed to a witch doctor after sounds said to be those of a cock crowing started coming out of his stomach. As KTN's Robert Wanyonyi now reports, a neighbor whose chicken was stolen a few days ago admitted to resorting to black magic to catch the thief. Take a look.
At Hasolo village in Bungoma County, an incident some people may dismiss as too much ado over nothing. But to the keen local residents, it was an occurrence to be believed. Villagers claimed the man had his proverbial 40 days after he allegedly ventured into a neighbor's house 2 weeks ago and made off with 8 chicken, and the results. The unforgiving neighbor is said to have sought the services of a local witch doctor who applied charms, resulting into the suspect developing stomach complications. But what surprised the villagers were the incessant sounds of a cock crow from within his stomach.
Ndio kasa hapo kaanza kuuma tumbo, ndio sasa wakanichukua kwa mganga, ndio sasa wakanisaidia. Sasa nasikia mzuri.
Mzee akasema wacha tuende tuangalie kuna daktari, tupeleke daktari atibu mtoto. Sasa vile tulipata huyo daktari, huyo mtoto amepata uponyaji.
Hasa huyu mtoto hata alianzia kwa nyumba yangu akaiba mayai, akaiba hata wallet yangu, pesa zangu zikapotea. Ndipo juzi akapatikana kuku ya mwisho ya kufanya ya kufika 8, ndiye akapatikana na jirani ameenda kwa mganga amemwekea dawa.
The shocked villagers gave stern warnings to the suspect to desist from engaging in petty theft.
Huyo mama akaniambia, mimi sitaki hata pesa yako, lakini nataka kukuonyesha, utajua mwizi au kama ni mnyama. Nikasema kweli mama? Ati kweli. Akanipea siku 3. Kama hiyo kitu haijatendeka, kuja hapa nitakupea pesa zangu bure. Sasa vile
In Hasolo village, Bungoma County.